Nafasi ya kuzungumza na Rammy Galis. Yeye ni mmoja kati ya watu ambao wamewahi kufanya kazi na mama yetu kipenzi marehemu Grace Mapunda, lakini pia baada ya umauti kumkuta, tuko naye hapa kwenye msiba wa mama yetu Grace Mapunda. Tuko naye hapa, tutazungumza naye ili tufahamu pengine labda ana kipi anachokifahamu kutoka kwa mama yetu Grace.
Sababu umefanya naye kazi kwenye Huba kwa muda mrefu sana. Natamani kusikia kauli kutoka kwako. Taarifa hizi za msiba kwako ulizipokeaje? Na
Taarifa za msiba zilinifikia asubuhi ya leo na tuliweza kuwa pamoja kwa dakika za mwisho jana tukiwa Mwananyamala hospitali, na hatimaye aliingizwa ICU usiku wa kuamkia jana, na niliweza kumuona miongoni mwa wachache ambao walichaguliwa kuingia na mimi nilikuwepo. Hali yake haikuwa nzuri, na japokuwa ilikuwa ni ya ghafla, na tulishikana mikono tulipotoka nje kama familia yake ya Huba, tukasema tumwombeeni Mungu, kwa sababu hata madaktari walisema hawana majibu mpaka masaa 48 zikipita. Hali ikawa hiyo. Kuuliza chanzo ni kwamba ni pneumonia, pumzi zilimkaba, hakuweza kupumua, hivyo aliweza kuwekewa oxygen ndo zilivyokuwa zikimsaidia. Sasa asubuhi ya leo ndo taarifa hii tukaipata, tukajumuika na hatimaye ndo tuko hapa kwa ajili ya kumfikisha mpaka hatua ya mwisho ya msiba wake.
Pengine labda taarifa ya msiba uliipata ukiwa uko wapi?
Nilipata nikiwa nyumbani leo asubuhi, kwa sababu mpaka leo asubuhi ina maana ndipo tulipata hizi taarifa. Na baada ya hapo ndipo tukaanza kuja kwa ajili ya kujua utaratibu upoje. Tulianzia hospitali na tukafika hapa nyumbani.
Pengine labda taarifa zake za kuumwa ilikuwa ni kwa muda gani nyinyi mlikuwa mkifahamu?
Mama Grace hapo awali nyuma aliumwa kidogo, mpaka kama uliona zile picha ziliingia mitandaoni kuwa alipungua, sura yake ilishuka kidogo kwa sababu ya sukari, diabetes zilimpiga, lakini alirudi kwenye form na tulirudi tukafanya kazi, na kila mmoja alifurahi kwa sababu hatukudhani kama angeweza kutoboa, kwa sababu aliumwa sana,
Na ugonjwa wake wa kwanza alikuwa anaumwa ni sukari.
ilikuwa ni sukari. Lakini sasa hii baada ya yeye kupona kurudi vizuri zitufanye tupate faraja kwamba mama yuko sawa. Sasa hii imekuwa ya ghafla sana, hatukutegemea.
Pengine kauli zake za mwishoni mwishoni kabisa, kipindi cha kabla hajaanza kuumwa hivi karibuni, alikuwa akiwazungumza nini mwishoni mwishoni?
Hicho ndo kinachoniumiza zaidi, kwa sababu hivi juzi tu alikuwa location, alinipigia simu akiwa na Beni Kinyaia, alikuwa na Dada Sidi, alinipigia kunigusia kwamba Bimwenda huyu ambaye anaigiza kama Bisikitu hayupo kwenye igizo kwa muda, twendeni tumchangie, tumpelekeni mfuko wake, tukaseme kwamba tumekuja sisi wasanii wa Huba kwa ajili yako. Kwa hiyo ndo simu yake ya mwisho kwangu kuongea naye ni juzi, kabla ya usiku wa juzi. Kwa hiyo iliniumiza sana, na aliniambia wewe ni kiongozi, naomba uzungumze kwenye group kwa niaba ya wengine.
Okay. Pole sana, pole.
Kazi, ni kazi, kazi kaka, ni kazi.
Pole,
Pengine labda enzi za uhai wake alikuwa, mnapokuwa site, alikuwa mama wa aina gani, lakini pia alikuwa mwigizaji wa aina gani? Ni kazi kaka.
pole sana, pole sana.
Alikuwa mtu wa aina gani mlipokuwa mnashoot?
Alikuwa ni mwalimu kwangu, alikuwa ni kama mzazi, alinisahihisha pale ninapokosea, alinirudisha kwenye mstari pale napokuona, napojiona mimi niko sahihi. Alikuwa zaidi ya mama, alikuwa zaidi ya mwigizaji kwangu. Nimepoteza pengo kubwa licha ya kuwa naigiza naye kila siku.
Nini kimebaki kama picha ama kumbukumbu kwako kutokana na kile ambacho aliwahi kukufunza hapo mwanzo?
Alinifunza mengi ambavyo mengi nitakuwa nayo kifuani mpaka nitakapozikwa chini. Neno lake kubwa ni hekima na busara alizoniachia.
Momenti ya furaha ambayo mnakumbuka kipindi ambacho mlikuwa mkifanya kazi ni sehemu gani kwenye Huba mnaikumbuka sana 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 sana?
Alikuwa ni mwingi wa utani, tulikuwa tukitaniana sana. Hata anapokuwa anavaa akiniambia mwanangu leo nimependeza, wewe ndo unaniambia ukweli. Kwa hiyo hata mavazi yake wakati mwingine ananiuliza. Kwa hiyo alikuwa ni zaidi ya msanii kwangu.
Kama Huba mmepoteza pengo kubwa sana. Nadhani hii ni moja kati ya funzo kubwa sana kwa tasnia kwa ujumla. Nini ambacho kitabaki kama kumbukumbu na kusema kwamba hii tumejifunza kwa kipindi hiki kigumu ambacho tumepitia kama Huba?
Pengo ni kubwa sana kwa familia ya Huba kwa sababu tumeishi naye takriban miaka 8 na alikuwa ni kiongozi, alikuwa ni mama kwa watoto wake, alikuwa ni mtu ambaye hapendi kuona mtu anaonewa, alikuwa ni mtu ambaye anakurekebisha pale anapoona unahitaji kurekebishwa, na ni mwingi wa kuomba ushauri. Wakati mwingine utafikiri ni anazungumza kama mdogo wako wakati yeye ni mzazi kwako. Yeah.
Kwenye sanaa ya uigizaji wake tangu alipoanza mpaka sasa hivi, nyinyi kama vizazi ambavyo mmemkuta kwenye kazi ya sanaa, nini ambacho mnajifunza kutokana na kile ambacho amekiacha?
Mama alikuwa hatumii nguvu nyingi kwenye kuigiza. Kwanza katika upande wa sanaa alikuwa ni natural na alikuwa anapenda watu waingie, waendelee kuingia kwenye tasnia kwa sababu ushauri wake mkubwa kwangu mwingine ni kwamba Rammy, sanaa wewe inakudai, bado unatakiwa uitumikie sanaa. Kwa hata pale wakati mwingine ninapojaribu kujishughulisha na shughuli zinginezo, yeye alikuwa ni mwingi wa kunikumbusha. Kwa hiyo hii kumbukumbu kwangu haitafutika kwenye hii sanaa aliyokuwa akiifanya.
Pole sana.
Pole sana ndugu yangu.
Asante sana.
Asante.